Mimi nilikuwa nyumbani, nikiwa nyumbani sasa naona watu wanakuja huku shuleni, wanarudi, wazazi wengi wanakuja wanarudi. Baadaye nikamuuliza jirani yangu kuna tatizo gani? Akasema kuna mtoto ametekwa na gari ambalo halijulikani. Nilipopata zile taarifa, ikabidi na mimi nikimbie kuangalia usalama wa mtoto wangu, kwa sababu na mimi na mtoto anasoma darasa la 4 hapa. Ndo nikafunga safari ya kuja hapa shuleni. Nilipokuja, kitu cha kwanza nilichokifanya, nilihakikisha mtoto yupo. Nilienda darasani, nikauliza wenzake, wakaniitia, nikahakikisha mtoto wangu yupo salama.
Sawa.
Siku mbili tatu zilizopita hapo nyuma, mtoto alikuja na taarifa kwamba walimu wametuambia kuna gari linapita mtaani linateka nini? Watoto. Kwa hiyo watoto wawe makini. Ndio taarifa ambazo nilikuwa nimezipata. Walimu walisema, waliwaambia watoto kwamba wawe makini.
Mimi hapa nimefika hapa nimekuta taarifa, nilikuwa nakuja shambani kwangu. Ndio nikaambia kwamba kuna mtoto alikuwa na wenzake kutoka mizabibuni kule. Wakawa mmoja akaitwa jina lake, yule mtoto akaenda kwenye gari wakamchukua. Sasa walivyomchukua na sisi ndio tukafika hapa ili kuja kuhakikisha ni vipi kulivyoenda. Na mimi wajukuu zangu wako wanasoma shule ya Modern.
Na kazi maalum nilikuwa naifanya kule. Nikaanza watu wanaanza kuongea. Nikamwambia mnachoongea ni nini? Wanasema oh, kuna mtoto kapotea. Nikamwambia mtoto kapotea, kapotelea wapi? Nazo taarifa. Amepotelea shuleni, amepotelea nyumbani. Akasema tunasikia sikia. Nikamwambia kama mnasikia ijaja officially. Na kama amepotelea majumbani huko, ina maana amekuja kutoa taarifa, tutamwambia aende wapi? Hospitalini. Kaa imeishia pale. Sijamaliza tu kusimama nimwambia hebu eleza vizuri. Kana kundi linatoka huku mashariki, kaskazini, kusini. Limejaa. Wengine wameshaingia madarasani huko. Sasa mbona vipi? Mimi ghafla nikapigiwa simu. Nikampigia nani? Huyu polisi jamii, kwa sababu polisi jamii alikuwa tumeshaweka taratibu za kufanya kikao cha wazazi kesho. Sijakaa sawa, kaja wale maskari wote. Sasa wakakaa pale, wakatambulisha watoto, wazazi wakaridhika, wakafanyaje? Wakaondoka. Hakuna mzazi rasmi aliyekuja akasema kwamba kuna mtoto wake amepotea, ila watoto wote wamepita na wazazi wao wamewatambua.
Mi nikopo nakuja huku shule nikakuta gari limepaki. Lilivyosa lilikopo pikipiki na gari. Alafu gari lilikopo lina plate number. Sasa kwenye pikipiki walikopo wamepakizana. Mtu aliyopakizwa alikopo mmoja akaniambia hivi, "Oya oya oya, simama." Nini nikasema, nikageuka nikamwangalia nikamwambia sitaki. Nikawa nakimbia na wenyewe wakawa wananikimbiza. Walivyokuwa wananikimbiza wakawa wananiambia hivi, "Loko upige kelele nitakuja kukunyonga, yani nitakukandamiza." Nikamwambia hivi, njoo jaribu kama utaniweza. Naongea kimoyo moyoni. Nikawa nakimbia, lakini huyu mtu wa nyuma alikuwa ameshika kitambaa chekundu. Nikakimbia ndo tukaja tukachenia hapo, nikakuta wazazi hapo wawili ndo wakanileta shule.
Mkoa wa Dodoma hakuna tukio lolote la kutekwa kwa mtoto. Ni watu wanavumisha taarifa ambazo wanazipata kwenye ambazo wanarushiana ambazo si sahihi. Kwa mkoa wa Dodoma nitoe taarifa kwamba hakuna tukio la kutekwa kwa mtoto.